Ebana, hii ni Meru24 Channel. Karibu sana kwa habari. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Good news ni kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kujiunga na jeshi hilo kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu kuanzia kidato cha 4 hadi shahada ya uzamili ambao wamemaliza mkataba wa mafunzo ya kujitolea JKT na kurudishwa majumbani. Ajira hizo zimetangazwa leo Alhamisi Machi 9, 2023 na kaimu mkurugenzi wa habari mahusiano JWTZ Luteni Kanali Gaudentius Ilonda wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari leo hii.
Jina langu ni Luteni Kanali Gaudentius Gervas Ilonda. Kama nilivyotambulishwa, ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano ambaye ndo msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa niaba ya jeshi ambalo linaongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda akisaidiwa na mnadhimu mkuu Luteni Jenerali Salum Haji Othman, nimesimama mbele yenu kwa mada yetu ya leo moja tu ambayo ni kutangaza nafasi za vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatangaza nafasi za kujiunga katika jeshi kwa vijana wa Kitanzania ambao wametumikia au wamefanya mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya kujitolea kwa muda wa miaka miwili. Vijana hawa walifanya mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa nyakati tofauti. Niseme kwa bahati, inawezekana kawa mbaya au kwa bahati nzuri, vijana hawa waliondoka baada ya kutimiza ule muda wa miaka miwili, wakapewa vyeti baada ya kukosa fursa mbalimbali, aidha kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama au katika taasisi nyingine ndani ya taifa letu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili wakarejeshwa majumbani kwao. Sasa fursa imepatikana na ishukuru serikali kwamba tumepata nafasi za kuandikisha vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sasa vijana hao ambao nimesema kuna sifa ambazo zitatakiwa ili kijana ambaye alihudhuria Jeshi la Kujenga Taifa akafanya mafunzo kwa miaka miwili baadaye akarejeshwa nyumbani, anatakiwa awe na sifa na vigezo mbalimbali ambavyo vinakidhi kwa yeye kuweza kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, sifa za vijana wanaotakiwa kuomba ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza kabisa na ni muhimu kabisa kwa mustakabali wa jeshi letu, kwa mustakabali wa taifa letu na kwa mustakabali wa ulinzi hasa wa mipaka yetu, wananchi pamoja na mali zao, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Naomba nirudie, awe raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Na raia wa Tanzania wa kuzaliwa kwa kijana lazima awe na kitambulisho cha taifa. Sifa ya pili, awe na umri wa miaka 18 hadi miaka 26. Hawa ni wale vijana ambao wana elimu ya kidato cha 4 hadi kidato cha 6. Na aidha kwa wale ambao wamepata elimu ya juu kufikia shahada ya uzamili, wao umri wao utaongezeka kidogo, awe na umri usiozidi miaka 27.
Lakini pia kijana huyu tunategemea sifa nyingine, awe na afya nzuri, afya nzuri ya mwili na akili, kwa maana awe na akili timamu. Awe Mtanzania mwenye tabia njema, nidhamu nzuri, na awe ni kijana ambaye hajawahi kupatikana kwa kosa lolote la kijinai, kushtakiwa mahakamani na kufungwa. Pia awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, vyeti vya shule pamoja na vyeti vya taaluma mbalimbali kulingana na taaluma ambayo ameipata. Sifa nyingine, awe hajawahi kutumikia jeshi la polisi, hajawahi kutumikia jeshi la magereza, hajawahi kutumikia chuo cha mafunzo na wala hajawahi kutumikia kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Ndugu wanahabari, sifa nyingine ambayo itatakiwa, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye alimudu kuhudumia kule mkataba kwa miaka miwili, na kama alihudumia miaka miwili awe alitunukiwa cheti. Wakati tunawachukua vijana hao ambao tayari wako majumbani, kuna vijana pia wako kwenye makambi mbalimbali. Vijana hao ambao nao wako kwenye hiyo renji ya miaka miwili, utaratibu wao wa kuwaandikisha jeshini pia umeandaliwa na ni utaratibu tofauti na hao ambao wanatoka kule majumbani. Tangazo hili la leo linawahusu wale vijana walioko majumbani. Sasa katika kujiandikisha, kijana akiwa na hizo sifa nilizoziainisha, lazima kuna utaratibu wa kutuma maombi. Ndugu wanahabari, maombi yote ya vijana yaandikwe kwa mkono na yatumwe au yawasilishwe makao makuu ya jeshi yaliyopo Dodoma, na muda ni kuanzia hivi sasa ninavyotangaza hadi tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Lakini maombi yake lazima yaambatane na viambatisho kadha wa kadha. Viambatisho hivyo ni kama nitakavyovitaja na ninaomba kuvitaja. Awe na nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA. Lakini pia aambatishe nakala ya cheti cha kuzaliwa, vyeti vya shule na cheti cha chuo au vyeti vya chuo. Nakala ni waombe wasitume kwanza original certificate, watume nakala. Zile original certificate zitatakiwa pale atakapoitwa kwa ajili ya masailiano. Awe pia ana nakala ya cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa alichotunukiwa mara tu baada ya kuhitimu yale mafunzo ya miaka miwili. Katika maombi yake aambatishe pia namba ya simu ya mkononi, kwa maana namba ya muombaji, ili wakati wowote, muda wowote atakapohitajika, kama amepita kwenye vile baadhi ya vigezo vya awali, atapigiwa simu moja kwa moja na kuripoti sehemu fulani. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu katika hili la kupigiwa simu, ninajua kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Hili naomba nitalizungumza mwishoni, kuna utapeli utaibuka hapa.
Ndugu wanahabari, baada ya kukamilisha kuandika ile barua yake na kuambatisha hivyo nyaraka nilizozitaja, maombi yatumwe kwa mkuu wa utumishi, makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, sanduku la barua 194, Dodoma, Tanzania. Pia anaweza kutuma maombi yake kupitia kwa barua pepe ambayo ni ulinzimagazine@tpdf.mil ya single l .tz, na hizi zote ni herufi ndogo. Lakini kwa ili tusikosee takwimu au tusikosee hiyo barua pepe, nitawapa nakala baada ya kumaliza mkutano huu. Na pia kwa wale vijana wanaotaka kufanya rejea tangazo la kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vigezo vyote hivi vitapatikana katika tovuti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivi sasa ukiangalia kwenye ile tovuti, ili tangazo hautaliona, lakini punde tu nitakapofunga huo mkutano, ukifungua kwenye ile tovuti tayari utaikuta ile tangazo la kujiunga na jeshi. Na nimefanya makusudi ili kuondoa nafasi ya huyu kutangulia nusu saa kupata tangazo wakati huyu anachelewa nusu saa kupata tangazo. Tutakapomaliza hapa, na assume kwamba tukimaliza mnaanza kuposti na mimi tangazo langu litakuwa tayari lipo kwenye tovuti. Tovuti yetu ni www.tpdf.mil.tz. Naomba kurudia. Tovuti ya kwetu ni www.tpdf.mil.tz. Ndugu wanahabari, kama nilivyowagusia kwamba natambua katika matangazo haya ya nafasi za kujiunga na jeshi kuna mwanya wa matapeli utaibuka. Matapeli watapenda kutumia fursa hii. Niwaombe wanahabari kupitia kwenu, niwaombe Watanzania wote, vijana pamoja na wazazi wetu, wasikubali mtu yeyote kumwambia nipigie simu au ametumiwa message kwenye mtandao kwamba nina fomu ya kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza hatutoi fomu. Nina nafasi ya kijana wako uliyeniomba sasa imepatikana. Hizo ni baadhi ya lugha ambazo wanatumia matapeli. Nina afande ninamfahamu, yuko makao makuu ya jeshi, ana nafasi zake, naomba au leta hela nikufikishe kwake. Ndio maana yule afande mwenye nafasi hizo jeshini hayupo. Hili tangazo limekuja kwa Watanzania wote wawe na haki sawa, na tutawapima kwa vigezo vyao walivyo navyo. Tuwaombe Watanzania wote wasikubali kurubuniwa, na hakuna njia ya mkato katika kupata hii nafasi. Vigezo vimewekwa wazi, wasikubali kudanganyika. Na mwisho, baada ya kusema hayo, nirudie kuwashukuru sana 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 ndugu wanahabari. Ninatambua kwamba mlikuwa na majukumu mengi na majukumu mengine mmeamua kuyaacha. Itoshe kusema kwamba mmeacha pengine kwa mapenzi mema mlionayo na chombo chenu ambalo ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ninaomba pia nijielekeze kwenye kujibu maswali. Maswali yako manne. Swali la kwanza lenye Kipengele A na B kutoka kwa Ramadhani Huseni wa Mwananchi. Yeye aliomba kujua taratibu ya walioko makambini kwa sababu hakuisikia wakati natoa nafanya mazungumzo yangu. Hili ndugu yangu Ramadhani ulipitiwa kidogo. Nimelizungumza. Nimezungumza njia mbili. Kundi la kwanza ni walioko makambini na kundi la pili ni la wale walioko majumbani, kwa maana waliorejeshwa majumbani baada ya kumaliza kulitumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa miaka miwili. Hao hasa leo ndo kiini chetu. Wale walioko makambini, timu ya kutafuta vijana itapita kambi moja hadi nyingine kuangalia wale vijana ambao wamefikisha ule muda ambao tunautaka, kwa sababu huwezi kumchukua kijana miezi 4 miezi 6 kwamba atamwandikisha jeshi. Kwa hiyo utaratibu wa wao kule huko tofauti na hao. Hao wanaotakiwa kuleta barua na maombi na nini ni wale walioko majumbani, waliorejeshwa majumbani baada ya kutumikia miaka miwili. Lakini swali lake lilikuwa na kipengele ba. Kipengele ba alisema ajira kwa vijana waliopo mtaani tumelifikiriaje? Kwanza kabisa, wanahabari, kupitia kwenu mimi nitoe ufafanuzi kwa ajira ya vijana walioko mtaani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania huwa hakuna ajira. Yeyote mnayemuona katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ameandikishwa. Hakuna ajira katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kuna kuandikishwa, unalitumikia taifa. Baada ya kumaliza kuandikishwa kulitumikia taifa, unaondoka. Ndio maana katika Jeshi la Ulinzi la Tanzania hakuna mshahara. Aliyeajiriwa analipwa mshahara. Katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hatulipwi mishahara. Katika sheria ya kuanzisha vyombo vya ulinzi, ukisoma katika ile sheria, na wakati linaanzishwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi mwaka 1964 iliweka bayana, hautaingia kwa kuajiriwa, utaingia kwa kuandikishwa, hautalipwa mshahara, utalipwa posho. Hilo nafikiri nimeliweka sawa. Lakini pia niingie kwa undani zaidi kwamba vijana walioko mtaani, nafikiri serikali, sitaki kuisemea, ina utaratibu wake. Na katika hili vijana tunaowachukua hawa wa JKT waliomaliza JKT miaka miwili tunaohitaji kuwaandikisha, tunaishukuru pia serikali imetupa nafasi ya kuandikisha vijana, na kama nilivyosema kwa mkuu wa majeshi na mnadhimu mkuu akaona ni busara vijana hawa waliandikishwa, wametumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka miwili, wamerejeshwa majumbani, tuanze nao. Kwa hiyo ndo tunaanza nao. Kadri fursa itakavyokuwa inapatikana, tutaendelea kuchukua vijana wengine kadri fursa inavyopatikana. Na kwa vijana hao ambao wametumikia miaka miwili, najua kuna swali hapa, nimesikia jirani yangu ananongona kwamba ilikuwaje watumikie Jeshi la Kujenga Taifa warudishwe nyumbani miaka miwili, kwa nini hawakuchukuliwa kipindi kile? Nitoe tu ufafanuzi wa kawaida kwamba Jeshi la Kujenga Taifa madhumuni yake makubwa toka limeanzishwa mwaka 1963, lengo makubwa ilikuwa ni kuandaa vijana wa Kitanzania, kuwalea katika makuzi ya Kitanzania, kuwajengea uwezo wa kujitegemea, pia kuwapatia uelewa wa kuwa wazalendo wa kulilinda taifa letu.
Taifa letu linalindwa na watu wengi mkiwemo nyie. Kuna wengine ambao tunasema kuna jeshi la akiba ambao tunajua kabisa lilianzishwa makusudi kwa lengo hilo mwaka 1966. Kwa hiyo jeshi la kujenga taifa, au sisi hatuingizi mtu jeshi la kujenga taifa kwamba anakwenda kuajiriwa. Anakwenda kupata stadi za maisha, anakwenda kupata uzalendo wa kulinda taifa lake, alafu arudi mtaani aweze kuendelea na taratibu nyingine za kulilinda taifa akiwa katika nyanja nyingine. Swali la pili kutoka kwa kakangu Mwaijenga, aliomba kujua idadi ya vijana ambao tunakusudia kuandikisha jeshini. Alafu pia swali la pili, swali ba, aliomba kujua swala la matapeli ambao tumewakamata na hatua gani tumechukua. Nianze na swala la kwanza. Kakangu Mwaijenga, Mwaikenda, samahani kwa kukosea jina lako. Nyumbani kwako unajilinda kwa kutumia nini? Ujibu ili niweze kukupatia jibu ambalo linafuata. Haya, amesema anatumia panga. Una mapanga mangapi nyumbani kwako ambayo unajilinda nayo?
Mimi hata panga sina.
Amenisaidia kunipatia majibu, hata panga hana. Lakini tunajua mapanga anayo. Ila kwa sababu ya idadi ya mapanga amesema hana. Idadi ambayo tunakusudia kuichukua kwa vijana, idadi hiyo wakishaandikishwa, amini wakishaleta barua zao zikachambuliwa, tunajua ni idadi ya kiasi gani ambayo tutaichukua. Kwa mpaka sasa idadi ni waombe niendelee kubaki nayo mimi, tukishawachukua tutajua idadi. Hili ninaliongelea kwa sababu zifuatazo. Sisi sote ni Watanzania, uongo? Tuko kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Tupo kwa ajili ya kulinda mipaka yetu na tupo kwa ajili ya kulinda Watanzania na mali zao. Kakaangu ameogopa kusema ana mapanga mangapi nyumbani. Siku nitawaambia kwamba tunachukua vijana wangapi ambao ndio hiyo idadi ya mapanga ya ndugu yangu alionayo. Nafikiri tumeelewana. Swali la pili amesema kuhusu matapeli, tumeshakamata wangapi na ni hatua gani tumechukua. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakati linaanzishwa, linaundwa rasmi mwaka 1964, lilianzishwa kwa sheria maalum. Lina taratibu, lina kanuni, linafuata sheria, kuna sheria ya kuliongoza na lina mipaka. Na duniani hakuna jeshi lolote ambalo linalinda nchi, jeshi hilo hilo linalinda mipaka, jeshi hilo linalinda mali na wananchi wake, jeshi hilo hilo linakamata wahalifu, jeshi hilo hilo linachunguza waliofoji, jeshi hilo hilo linachukua hatua, linahukumu na linafunga. Ukiona mmefika hapo, hilo si taifa, ni kasehemu kametengwa kawauni fulani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina mipaka. Kuna mamlaka zilizopewa kazi za kuchunguza ambazo sitaki kuzitaja hapa. Kuna mamlaka za kukamata na mamlaka za kushtaki, mamlaka za kuchukua hatua. Kwa bahati nzuri, katika hizo mamlaka Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania halimo katika mamlaka ya kuchunguza, kukamata na kuchukua hatua, ila tunashirikiana na hivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama na mamlaka nyingine za kiserikali katika kuhakikisha tunatokomeza ili wimbi la majambazi. Niwahakikishie kwamba wengi wamekamatwa na wengi wamefikishwa katika mikono ya sheria na wengi wameshachukuliwa hatua na mamlaka husika. Lakini itoshe kusema kwamba Matapeli ni binadamu. Kutokana na kukua kwa teknolojia, mabadiliko ya nyenzo tunazozitumia kila kukicha, na matapeli wanabuni mbinu mpya. Nimetoa tahadhari, lakini matapeli watakuja na mbinu mpya. Ni wajibu wetu sote wa Tanzania, wanahabari, tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaisaidia serikali katika kutokomeza hawa matapeli. Leo amemtapeli mwenzako, kesho na kutapeli wewe. Kama sio shangaza, tamtapeli kijana wako. Na hilo nafikiri tumewekana sawa. Katika swali la tatu, kakaangu Deus ameuliza utaratibu wa kuwachukua vijana waliomaliza darasa la saba. Ninatambua kweli kuna vijana ambao wamemaliza darasa la saba wamejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mkataba wa miaka miwili. Nao walihitimu Jeshi la Kujenga Taifa, baada ya kutumikia miaka miwili hawakupata fursa, wamerejea majumbani na hivi sasa tunao huko mtaani. Vijana wale si kwamba wameachwa, na vijana wale hawakuingia JKT kufanya mafunzo ya JKT kwa lengo la kwamba wanatafutiwa ajira. Waliingia kule kupata stadi za maisha. Kule wanajifunza mambo mengi ya uzalishaji, wanajifunza kwanza kukomaa kiakili, kujitegemea, na pia wale ni jeshi la akiba ambalo wanatambulika rasmi kisheria baada ya jeshi hilo la akiba, kwa tunasema mgambo, baada ya kuanzishwa rasmi mwaka 1966. Kwa hiyo wale vijana kwa hivi sasa katika tangazo hili, kwa majukumu ambayo tunataka kuwapangia vijana hawa tutakao wachukua wa kidato cha 4 cha 6 na mpaka elimu ya juu, kazi zao katika kundi hili kwa sasa hazipo, ila kwa baadaye ikitokea tukapata kwamba wanahitajika nao darasa la saba, basi watachukuliwa. Swali la kakangu Magnus Maenge, huyu ni kakangu mkubwa kwa sababu amenilea tukiwa St. Augustine, alikuwa kaka yetu pale. Ameuliza kwamba wanaochukuliwa ni wale vijana wa digrii ya uzamili, lakini digrii ya uzamivu hatujawataja huko. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapoandikisha vijana, tunaangalia ikama, tunaangalia itajio, tunaangalia utaalamu. Katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa hivi sasa linao hawa wa uzamivu. Hitajio likiongezeka la kuhitaji wa uzamivu wengine, tukapata fursa nyingine ya kuingiza vijana, itakuwa ni muda mwafaka wa kuwachukua pia hawa wa uzamivu.